Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mtoto diaper. Pate na hakuamini Zuchu hakuamini. Sasa usikopi sasa na wewe. Huwa sharp kidogo. Aha.
Hizi kazi tunafanya kila siku.
Sasa ni mwenda haraka haraka.
Uzoefu.
Tony mbona enda haraka haraka?
Uzoefu.
Mimi siwezi.
Nimetoka sasa hivi tu.
Endelea kujaribu. Mbona unakata tamaa mapema? Si hata udese pale.
Huyo hapo. Basi, umeona? Apendeza hajapendeza?
Kapendeza.
Nimetoka hivi sasa hivi tu jioni hii. Sasa itanishinda vipi?
Haiwezi kushinda, nakubali.
Imeisha hiyo.
Pate, nakuongezea dakika 3. Hangaika naye. Ila huyu unamficha. Dakika 3, hebu tuone. Kaza.
Mambo ya wazazi hayo.
Ehe.
Sasa itakuwaje?
Ehe. Wewe kusogezee mic. Unasema?
Hapa sio itakuwaje?
Asije kumvalisha kichwani.
Sasa anza na mbele, hiyo ya mbele ndio ipeleke hapo katikati.
Ah. Hivi. Hivi.
Nyanyua na huo mguu mwingine. Ehe.
Afu Tony bwana. Kumbe hizi si hivi tu.
Usije ukamvalisha kichwani.
Ehe.
Yeye alikuwa enda haraka haraka.
Ndio maana
Si ndio vitu vyangu hivi dazu.
unafanya hizi shughuli sana.
Si hivi.
Makofi jamani.
Kamvalisha mlegezo.
Kamaanisha.
Kamvalisha mlegezo.
Si huyu hapa.
Si ndio?
Sasa
Jamani watoto, hebu watoto wa Tony, DJ Tony na Paten wamewavalisha nepi. Wajomba tunao hatuna? Ah, basi wajomba kweli mama jamani, wamevalisha pampers.
Ndio kunyonyesha.
Ah, asanteni sana. Kuna wale njoni. Mbona kama mmekaa mnadesa, mnaangalia, alafu mmeanza kudiscuss kabisa. Kwa pale mmeangalia. Zamu yenu sasa. Ehe. Haya, nahesabu okay. Dakika ni moja. Subiri, dakika ni moja. Haya, mpaka niseme action. Tulieni basi. Mmekopi basi mnajikuta mnajua nitabadilishia, nitaambia mvalishe kichwani hizi pampers. Haya. Na tunahesabia 1 mpaka 10, wao wameshavalisha hizi pampers. Sawa. 1, 2, 3, start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wewe una mtoto wewe. Makofi jamani kwa mshindi wetu wa sasa hivi. Ehe. Umejifunzia wapi?
I have.
You have a child.
Yeah.
So unamwahidi nini mtoto wa Zuchu? Anko anayo kumvalisha nepi hapo?
Ah, nimemwambia ataenjoy kwa sababu na mimi pia na mtoto wa kike.
Ah, okay. How does it feel to be a girl dad?
Lucky.
Asante sana, makofi tafadhali. Asante sana sana sana. Kwa kumbe wajomba tunao jamani na tuko vizuri. Sasa hivi dada yangu Mishi, popote ulipo, ile mic nyingine ile naomba unisaidie wakati tunasubiria zawadi, tuipitishe kidogo kwa watu ambao wako hapa. Naomba mtu atusaidie kupitisha microphone tusikie well wishes za watu ambao wako hapa. Pengine mtu amekaa mbali hajapata nafasi ya kuongea chochote, basi wakati tunasubiria zawadi, please one person aje. Kuna ambao walifanya mwanzo. Kwa wale ambao hawakuzungumza mwanzo na wangependa kutoa salamu, tafadhali wapelekee. Ehe. Karibu hapa mbele.
Watu wazito. Kwa hiyo kitoka kwa mama anakuja kwa Aunti Sadaka. Huyu ni mama mlezi wa wengi, sitaki kuongea sana.
Kwa kweli.
Ni anti yetu
kubwa sana. Amefanya kazi kubwa sana.
Watu wa media, samahani, tunawapenda kaka zangu, naomba Zuchu anaomba kuona. Asanteni, nataka kumuona ya Sadaka.
Shamira anaomba kama inawezekana waje na wamchagua aje mbele ili naye aweze kuona. Lakini pia angalizo, wakati watu wa media wanachukua, tupate kuachia nafasi na wengine pia waweze kuona. Asanteni sana.
Mimi nitarudi Zuhura.
Madam Tuli jiandae.
Zuhura, leo tuna celebrate motherhood, alhamdulillah. Nimeona pale moshi wa pinki. Mwenyezi Mungu akamfanye awe the mini you kabisa. Yaani tunataka bebe attitude na kila kitu kutoka kwao.
Amen. Makofi jamani.
Uende ukamkuze vizuri kama ulivyokuzwa kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kitu kizuri ni kwamba safari ya kulea binti ni safari tamu sana sana. Nenda kaenjoy mwanangu.
Makofi kwa auntie. Amesema nenda kaenjoy. Safari si tunaamini ngumu, lakini mama akasema tukaenjoy. Amina, tumepokea. Madam Tuli, karibu.
Haya, Madam Tuli, mama ya CRDB Bank, mama ya Imbeju, weka makofi mengi sana jamani. Maana ukiona Imbeju unajua sasa kuna Imbeju Masterclass.
Kwanza siku ya leo ni siku ya furaha sana. Natoa pongezi nyingi sana kwa mama yetu Mama Hadija, kabla sijatoa pongezi kwa mwanetu Zuchu, kwa sababu mimi nimepata baraka karibuni za kupata mjukuu tena wa kike. Kwa hiyo yani sasa hivi sara zangu ni kwamba na wajukuu wawili wa kike. Kwa maana hiyo Mungu ni mwema sana, na mwaka huu ni mwaka wa baraka. Mimi kama wengine na kama mama alivyosema, tunakuombea kila la heri mwanetu Zuchu. Mungu akusaidie uzae salama, utuletee kipenzi chetu, na sisi pamoja kwa kukusaidia tuweze kumlea mtoto huyu katika maadili mema, apate elimu nzuri ya dini na elimu nzuri ya kidunia, na awe mpambanaji kama na wewe, awe bibi. Unajua bibi, beautiful with brains, kama ulivyo wewe mama yake. Tunakutakia kila la heri, tunakupenda sana kwa kweli, umependeza sana, umenitamanisha ningeweza na mimi ningerejea sana.
Mabibi oye!
Oh yeah.
Beautiful brain jamani, mbona siwaone? Bibi oye!
Oh yeah.
Ukhti, Hajat, tunaomba hata dua. Karibu.
Japo ulitufungulia kwa dua, lakini Zuchu anatamani kukusikia ukiongea kwake. Karibu.
My baby is having a baby, mashallah. Alhamdulillah, finally. Yeah. Alhamdulillah. Salam alaikum, my daughter. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah. Siku ya leo ni kusema kwa Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah for everything. Kwa yote, alhamdulillah. Nilianza na dua na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, tusichoke kumwomba Mwenyezi Mungu. Uhai ni mdogo sana. Kwa hiyo muhimu tunachotakiwa kufanya ni kustaghfiru sana na kumwomba sana Mwenyezi Mungu.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.